Kumbe ule usemi na fununu zilizokuwa zikizungumzwa na vyombo vya habari na wadau wa muziki na watu tofauti tofauti kwamba kuna baadhi ya views bana si za kweli, watu wananunua views na wanafanya hivyo ili kujipa heshima na kutengeneza nafasi ya kuaminika zaidi katika jamii. Watu wengi tulikuwa tunapuuza na tukajua ni uongo kwa sababu ya sheria ambazo zipo YouTube. Tunajua mtu akinunua views ama ukidanganya YouTube wanapotoa adhabu kwa akaunti yako, lakini kumbe mambo hayo yapo kabisa, na yawezekana kuna baadhi ya wasanii ambao tunawaheshimu kuwa na views wengi, kuwa na watazamaji wengi zaidi, lakini kumbe nyuma ya pazia ama kiuhalisia walishazingua ama walishaharibu kabisa ama wametumia njia za udanganyifu. Leo katusanua bwana Harmonize na alichokiandika kiukweli, inachekesha lakini inahuzunisha sana, kwa sababu ni kama kujicheka mwenyewe hivi, kwa sababu ameandika hivi: milioni 20 views, nasema unaweza ukaiona katika Single Again peke yake, na kile unachokiona ni watazamaji halisi kabisa. Hakuna Wahindi wala wa Iraki na watu ambao wala wanasema wa China humo ndani. Akaweka alama ya kucheka. Kiuhalisia kabisa ni miaka mingi sana imepita kupata viewers milioni 20 ambao ni halisi, yani pure kabisa, genuine viewers katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nyingi zingine mnazoziona nazijua vizuri, nazijua hadi bajeti zake ni dola za Kimarekani ngapi kupata views milioni 50. Subiri siku itoke bahati mbaya nikishamaliza siku 30 zangu nilewe, nitawafurahisha. Nadhani mnakumbuka mdomo Konde Boy ambao alimshirikisha Ibra, ndani ya dakika moja ilikuwa tayari na watazamaji milioni 1.7. Kujitekenya na kucheka wenyewe, akaweka hivyo. So ni wazi kabisa kwamba anakuja kutoa elimu kwamba ye mwenyewe hakuwahi kufurahishwa na matokeo ya namna hiyo, hakuwahi kufurahishwa na kile ambacho wasanii wengi wamekuwa wakikifanya hasa wa Bongo Flava ya kununua views. Unaona mtazamo gani juu ya hili na kwa nini amelizungumza muda huu? Ya, lakini watu pia wanaweza kauliza kwamba kama anazungumza ngoma yake ya milioni 20 views ni halisi kwenye upande wa Single Again, anasema ni muda mrefu, vipi milioni 100 ya Kwangwaru? Ngoma yake ile Kwangwaru ambayo alishaifanya na Diamond Platnumz, je, na yenyewe imehusishwa katika namna ya kuboost na kununua views? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo, tutajadili pamoja. Hatua TV with you everywhere.